Wajukuu wengi kama nyinyi, nina wajukuu wengi kama nini? Kama nyie. Mnasikia? Basi mimi kazi yangu kubwa ilikuwa ni kulewa. Nasikia watoto? Ilikuwa ikifika tu mida ya jua jua likiwaka kidogo, naenda kunywa pombe na kunywa. Lakini siku moja ambayo ilitokea ni ajabu, nikakutana na giza kubwa kabisa, lakini mbele yangu kulikuwa na mwanga ambao ulikuwa unang'aa. Sasa nilitembea chapu chapu, najua mlevi anatembeaje akiwa amelewa, chapu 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 chapu. Nikafika tu nikafanyaje, nikalala. Nina mume sikumsalimia, na mjukuu wangu anaitwa nani, Sinsia, sikumsalimia. Nikaenda kitandani nikaanza kujigeuza, nikajigeuza kushoto na kulia, kushoto na kulia, fanyeni hivi, kushoto na kulia, fanyeni wote, kushoto kushoto, usingizi haukuja. Lakini mjukuu wangu Sinsia alinipata kwa makini na kuniulizia, bibi, leo umekuwaje? Kamwambia mjukuu wangu, yaliyonitokea ni magumu, nikikusimulia utashangaa. Mjukuu wangu akanionea huruma, nikamwambiaje, nimekutana na kitu cha ajabu, nimekutana na giza kubwa, na giza, semeni wote, giza kubwa. Giza kubwa. Alafu mbele yake kulikuwa na mwanga. Mume wangu ambaye ni babu amezeeka akaniambia, "He, mke wangu, acha kunywa pombe." Nikasema sasa nitaachaje, na mimi nimeshazoea kunywa pombe. Lakini cha ajabu ilikuwa siku ya Ijumaa, siku ya Sabato kama ya leo, nikamwona mama mmoja amevaa vizuri, amevaa vibaya vizuri. Alikuwa ni mama wa Dorcas. Basi akaja akaniambiaje, bibi Sinsia, Ruth ndugu yangu, na kuomba leo twende wote wapi? Kanisani. Nikasema sasa nitaendaje kanisani? Mimi kwanza ni mlevi, alafu jana nilikutana na kitu cha kutisha, nitaendaje? Akanisi yule mama alikuwa amevaa nguo ya zambarau, amefunga lemba kama la leo hivi amefunga. Akaniambiaje, twende tu. Nikaondoka, lakini wakati naenda nikawa natembea nafanya hivi, natembea nafanya hivi. Nilipofika pale kanisani, kumbe ilikuwa ni sabato ya wageni, sabato ya akina mama wa Dorcas. Ndipo nilipoona mabadiliko makubwa, nikakaribishwa. Mchungaji alipotoa wito, mimi na mjukuu wangu Sinsia na babu ambaye ni mume wangu, wote kwa pamoja tuliweza kumpokea Kristo kama mwokozi wa maisha yetu. Naona sikukomea hapo tu. Baada ya kurudi nyumbani, nilitenga wiki kama mbili kwa ajili ya maombi. Uso wangu ulijaa furaha na hata majirani waliweza kuniuliza hivi, mwenzetu, si ulikuwa unakunywa pombe, leo imekuwaje? Nikamwambia, he, hamjui nilikutana na giza kubwa ambalo lilifunika nini matendo yangu ya zamani. Sasa hivi mimi ni Mkristo, siwezi kunywa hata pombe. Wakasema kwamba labda ulienda kwa waganga. Nikamwambia hamna, sijaenda kwa waganga, nilienda kwa Yesu Mnazareti ambaye amebadilisha maisha yangu, na sasa mimi nimebatizwa, nimemjua Yesu na nimekuwa mwinjilisti mzuri, naombea hata wale waliokata tamaa. Huyu mama wa Dorcas alinisihi sana niendelee kuwa mwanachama wa Dorcas, na mimi sikuishia hapo tu. Nilikuwa mwanachama wa Dorcas kanisani, nilikuwa mishonari mzuri niliyeweza kuwaombea hata watoto kama nyie na familia yangu wote, watoto 14 wakamjua Mungu wa kweli. Lakini cha kufurahisha, Sinsia alikuwa mjukuu wangu ambaye nilikuwa naye karibu, alinipenda sana na kuniombea. Na ninapokuwa nikisimulia hiki somo hili la leo, tunahitaji watoto kama tuna wabibi zetu nyumbani. Hebu wangapi wana bibi zao nyumbani wapunge mkono? Bibi asikusimulie kisa cha sungura, kisa cha nguruwe. Mwambie nataka unisimulie kisa cha Yesu aliyeweza kumuokoa bibi yake na Sinsia. Watoto mnasemaje? Amina. Watoto mnasemaje? Amina. Namalizia kwa kusema hivi, somo hili lizingatia mkakati wa Injili wa Nitakwenda, kufanya wanafunzi watu wa familia zao waishi maisha yaliyojazwa na Roho Mtakatifu. Kwa maelezo zaidi rejea kwenye tovuti hiyo, mtaenda mkaiangalie huko. Kwa hiyo watoto wadogo, ninawaomba kama mna bibi zenu nyumbani, muwaombe, wawafundishe, wawaombee. Mimi jina langu kwa leo naitwa Ruth, sio tena Mama Mteki wala Agnes. Ukiniona niita bibi nani? Ruth. Mjukuu wangu anaitwa nani?
Sinsia. Na nina mume ambaye ni babu, ni mzee, na nahisi anamzidi hata mzee Mteki, lakini nilimuombea akawa tena akanipenda zaidi. Kwa hiyo waambieni wabibi zenu wawaombee, na baadaye mtakuwa wainjilisti wazuri. Bwana abariki somo hili. Amina. Bye bye. Watoto. Mimi kwa jina naitwa Agnes Mteki, lakini leo nimekuwa Bibi Ruthi ambaye na wajukuu wengi kama nyie na watoto 14 nimewaletea somo la nchi za mbali.